Habari mwanafunzi wangu, leo bwana tupige stori moja mbili tatu kwa ajili ya kutengeneza dawa ya nguvu za kiume. Hii hapa bwana ni dawa yangu ambayo inaitwa Mchemo Quick Recover. Hii ni dawa yangu ambayo ya maradhi kama unavyoona, malaria sugu, fangasi aina zote, mafua, kifua, kikohozi, kichwa kuuma, kuongeza nguvu mwilini. Dawa hii bwana utaipata kwa shilingi 12,000 tu na matumizi yake kama hivyo. Ni dawa ya unga, utasheki before use. Sasa hivi hapo unavyoviona ni vitu ambavyo tunavyovitumia, kitunguu maji kama hivyo, na iko hapo ni zile zinazoitwa nini wanaita, oh my god, my god, iko kitunguu swaumu, hiyo ni eliki, na hizo hapo ni mdalasini, ehe, zile zilizopita ni karafuu maua ya, na hii hapo ni ndimu ya. Hivyo vitu vyetu leo ndo tutakavyovitumia. Nawasha jiko langu kama hivyo, nimeshamaliza na chuja moto wangu vizuri ili nipate moto mzuri. Naweka maji yangu ujazo wa glasi mbili au tatu hivi. Baada ya hapo sasa maji yakishachemka hayo, tutasubiri mpaka maji yetu yachemke vizuri. Hapo nachuja moto wangu vizuri. Hapa tunapiga stall huku tunatengeneza dawa yetu hapo, then naenda kuchukua kikombe sasa, kikombe pamoja na chujio na kidude cha kusagia na kijiko ya kama hivyo nishachukua hapo tata, niko na dogo wangu hapo pembeni ananisaidia huyo tata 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 ya, tunatengeneza dawa yetu nguvu za kiume ya kwa ajili ya kuimarisha mambo. Kwa sasa wewe mwanafunzi wangu mwenye shida, basi hii itakusaidia sana. Nachuja maji yangu hapo ya moto, nimeungua kidogo, nimerudisha tena, then natia kwenye kikombe changu ujazo wa glass kama hivyo ulivyoona, kikombe kimoja cha robo. Then nachukua chujio langu hilo na kile kisagio changu, naanza kusaga dawa zangu, naanza kusaga kitunguu swaumu, nimekimenya hapo kama unavyoona hapo, nasaga punje zangu. Kwa vile mimi tu mmoja, basi nimechukua punje zangu kama saba sita hivi, zote nazisaga. Dawa hii bwana itakusaidia sana kwa wewe mwanafunzi wangu kwa ajili ya kuimarisha tendo la ndoa, yani kuchelewa kufika kileleni na uume wako kuwa mganganga. Hapo flash imezima, lakini sio poa, tunaendelea tu. Kwa hiyo bwana mwanafunzi wangu, dawa hii ni nzuri sana na very easy. Kwa hiyo una uwezo kuitengeneza wewe mwenyewe nyumbani kwako kila siku ukawa unatumia. Utaitumia kabla ya kulala. Kwa hiyo utaitumia lisali moja kabla ya kwenda kulala kama hapo. Yes, mimi nimesaga, nimemaliza, nachukua kitunguu maji nasaga vizuri kabisa. Hivi vitu ni vinapatikana bwana. Hii dawa ni simple lakini ni hatari sana. Ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo hapo nasaga vizuri kabisa, nasaga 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 nasaga, nimemaliza hapo. Nachukua zangu kijiko na koroga vizuri kabisa. Nimemaliza, nachukua zangu zile karafuu maua, zile karafuu Pemba. Baada hapo natia kwenye hiyo glasi yangu ya maji ya moto. Kumbuka kabisa hayo maji ni boil ya kuchemsha. Baada hapo nachukua iliki natia, nachukua mdarasini, vipanzi kadhaa natia humo. Nimeshamaliza vizuri kabisa, nachukua kijiko na koroga vizuri, nachukua lemon natia na kamulia humo vizuri kabisa kipande kimoja cha limao au ndimu. Baada hapo sasa nimemaliza na koroga vizuri, nitaiacha kwa muda wa lisali moja au nusu saa au dakika 45. Nitafunika na kisosi juu, funika na kisosi juu. Nitachukua kikombe kama hivyo hapo. Baada ya nusu saa tayari au lisaa, nimechukua dawa yangu, tunachuja. Oho, inamwagika. Mwanangu huyo anakimbia kwenda kuchukua dekio ta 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 ta. Hapo nimechuja vizuri, mwanangu naye hapo anapiga deki, nikamwambia wewe lete hapa nipige deki haraka haraka. Tayari dawa yetu tayari tushaichuja.